Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Nikawa the Mbogi Ndakas as always, tuko na vijana wa Hala Madrid, tuko na Bayern Munich wauaji.
Wahara Madrid.
Yaani bana wa Madrid. Unaona kwanza kama Bayern itaenda all the way.
Bro, finally Arsenal ni nani?
Ai, kwani Bayern ni bien?
Bro, huyo mnyonge anakuja next.
Ngotea Mbogi, wacha story mingi.
Legend, the leader, eh?
Legend ni nani?
Legenda.
Huyu player anaongelea, the only thing Vidic na Terry wanamshindia tu ni trophies.
We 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 we.
Eh? But football wise, he's the best ever defender in
Kwani leo tumeanza wapi? We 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 we.
Tumeanza on a high note.
English Premier League history.
On a high note.
Virgil van Dijk alitutoa jana.
Virgil van Dijk, the man with one trophy.
Hey. Bro, hayuko na trophy?
Ana ngapi?
Two Champions Leagues, two Premier Leagues.
Mimi naongelea Premier. Oh, mbili eh. Kweli, kweli ni mbili.
Na ndio nimekuwa nimekuambiaje?
Oh, na wanamshindia tu.
The only thing wanamshindia tu ni trophies.
Wanamshindia tu.
Nothing else. He's the complete defender you'll ever see. Virgil van Dijk, lifesaver. Jana walitoka kwa do.
Mlikuwa lakini the fact that Beto na Barry ni professional footballers in the Premier League inafaa ikuambie your dreams are valid, my friend. Unaweza cheza mahali popote. Kama hawa wawili wanacheza Everton. Ha. Usiwahi usiwahi kufa moyo.
Until your striker akushield, ndio utajua he's a professional footballer.
Hapa mi sisemi, mi hata sisemi ati si wachezaji wazuri. Lakini your dreams are valid. Barry anaenda kudribble. Guy, mtu anacheza ball kila siku. Gotea Mbogi.
Ni aje mambo za masiku za madie za maia za maweeks, kila mtu ako fit fine gangari. Ria katafa boom shakalaka ra. Juu Manchester ilishinda na Arsenal ilishindwa. Jina ni ile ile Mokefeno is Liberty in container ama unaweza nita kwenu, nitakuja na jezi yangu safi ya the team yenye ilibanduliwa Champions League. Tupanguze kiti tukae chini tu watch game. Cup Ride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Gas, Zimmerman All Stars, Chapel, Kisima, Blitz. 44 nani?
Bulldogs na tulianzia second leg pale hivyo Kasarani Annex, Githurai All Star wakihost.
All day.
Hiyo timu inaitwa nini? Lakini at the end of the day tuliipea tano bora.
Inaitwaje?
Tano nzuri.
Githurai Stars.
Sisi kama Githurai All Star tuliipea tano safi.
Kazi safi.
Lakini pia Cup Pride pande nyingine tulianzia second leg vibaya. Vibaya, vibaya.
Nyi mko sawa.
Vibaya. Lakini anyway, the return of the Kenyan Premier League after break kidogo ya cup competitions na hey, title chasers.
Cup ties.
Hivi ndio tutachase kikombe.
Na ni nyinyi AFC.
Hivi sisi kama AFC hivi ndio tutakimbiza kikombe, kuongea tu kweli.
Mbona unakasirika?
Saturday 18th tulikuwa na game ya Kariobangi Sharks wakihost Mara Sugar. Mara Sugar wanapiga moja komboa udedi from a very mistake ya gola, exactly kama ya Donnarumma. Exactly kama ya Donnarumma. Alafu Shabana pia wakapika nimeenda kuongelea Kakamega Homeboys nikaongelea kupika.
Wakapika.
Si unajua ukipika ni kupika yako na kusungusha yako kaukali. Rufakishe mkakasu. Mathare naye ikapiga Bidco United 3-0. Tulikuwa na game ya Tusker against Sofapaka. Una imagine kama wewe ni fan wa Tusker. Utoke hapa uende room ya chai, tea room tau, uchukue gari. Uchukue gari.
Eh.
Uende moja kwa moja mpaka mahali penye tunapandaga mchele Mwea.
Mpaka wapi? Mwea.
Mwea ama Aero.
Hapa achana na Ahero, Mwea. Ukawatch game ya timu yako. Juu sasa Tusker inachezeanga Wang'uru. Sofapaka naye ikitoka ipige safari kutoka hapa pia hiyo iende huko. Alafu game inaisha 0-0.
Kwani
Tusker, mbona Tusker hiyo ndo nini yao?
home ground ilidu?
Hapa Ruaraka.
Eh.
Ruaraka ni shamba. Mi sijui nini, sijui ni nini. But hata hiyo uwanja hata haifai kuitajwa kama Premier League. Hizi pitch hiyo uwanja inakuwa imededi.
Na hii yenye inakuanga hapa ACA.
Mi sijui the idea ni gani. Mi sijui mbona hawataki kutumia hizo uwanja.
Utalii? Ah, utalii haiwezi piga ligi.
Unaona? Hey, kuna uwanja zinacheza ligi, zina host mbaya.
Okay, utalii is a very good field.
Ziko worse than hii.
Ziko worse than hii.
Okay, utalii hata NSL ipigangi.
By the way chezangi.
Hiyo ground ni ndogo.
Sijui mbona hata ichezangi hizo game. But Tusker waliwestia mafans fare. AFC Leopards nayo ikapatana na Kenya Police ambao ni defending champions wa ligi na title chasers wakapigwa 3-0 first half. Oh my days.
Na tukaambia no more animals in town.
Kwanza niliona kwanza kuna counter ingine ilipigwa hapo bao ya pili.
Komboa udedi.
Guy, kama unajiamini uko boy. Ulinzi Stars nao Comeback win against KCB, wanashinda 3-2. Then tulikuwa na Sunday football, Posta Rangers wakipigwa 3 na APS Bomet. Kumbuka once upon a time Posta Rangers walikuwa top of the table. Murang'a Seal, the reign post Osborne Monday inaanzia na 4-2 comeback defeat to Nairobi United. 2-0 mbele, 4-2 full time. Alafu tulikuwa na Gor Mahia against Bandari yenye imecause a lot of controversy. Game inaisha 0-0, penalty ilipeanwa alafu ikageuzwa. Players wa Bandari kwanza after penalty imepeanwa walikuwa wamesukuma huyo refa vibaya sana.
Na ina beg question ya referee ni kuogopa, aliogopa kutoa kadi ama
Juu by the way kutokana na ile shove yenye alirushwa ya kwanza, hiyo ni aggression towards refa. Mi kwangu hiyo ni red card direct.
hizo rules zina apply wapi? Zina apply international levels? Zina apply ball ya nje? Ama zinafaa zi apply kwa any game yenye ni accredited by FIFA?
But si Kenya Premier League ni FK, ni FIFA approved.
Hiyo ndo importance ya VAR.
Si ni FIFA approved?
FIFA approved.
Si ndio? Direct tu, hata wachana na unaona goalkeeper kutoka pale mpaka hapa yellow, rudi. Huyu mwenye anasukuma referee yellow. Kwanza huyo ni red, toka.
Huo ni red juu ya kusukumanisha ref.
Huyu mwenye anakuja anaondoa hawa alafu anasukuma referee red. Huyo anaitwaje? Technical bench wa Bandari anaingia grao, shika. Toka.
Red card zingefaa kutembea.
I think huyo referee tu alijitishia.
Red cards zingefaa kutembea mingi sana hivi.
I think tu hiyo na ni pena ya wizi. Hata huyu nini player wa Gor kudive, shika yellow yako juu ya kudive.
Sharif wa kudive kadi yako.
Hiyo of all the things ilinibore na hiyo game ni hiyo tu. Huyo referee alioneshana na kenye ilinibore zaidi. Sasa hizo incidences zitakuwa zina happen.
Alafu tena mi hata kumekuwa na incidents mingi za maplayer kuvuruga marefa, mafan kuvuruga marefa.
Hiyo ni ufala.
But hii issue haianzia kwa ground hapa chini. Inaanzia kule juu. Juu if player kama, na si mara ya kwanza by the way tumeona decision inamekiwa alafu player anakimbilia refa kumsukuma ama kumvuruga. Juu tumeziona.
Kwanza Gola ametoka huko kwote huko anakuja hadi nika hata kumpiga mpaka kofi.
Na venye gola ni mbigi.
Kitu ya kwanza ni Kenya Premier League haina strictness, haiko strict to players. Like player hizi baniwa miezi 8.
Oh, kitu kayo haijai happen.
By the way, hatujaisikia kitu kaa hiyo.
Ati player amefanya nini amebaniwa miezi kadhaa, hawezi. So hii league haiko strict.
Hey man, niliona huo player venye alisukumanisha refa hadi nikashangaa.
Ah, hiyo kitu ilini. Alafu hadi referee.
Then players wengi ni goons. Kudanganyi, wengi ni hooligans.
Lakini unajua Kenya Premier League ni the only professional league in this country.
Exactly.
Kunafaa kuwa na standard.
Na hizo ndo standards zenye.
Haijalishi, ai, oh, kwani nilikuwa na watch game ya Brazil ya Fluminense na Santos. Viatu zilikuwa zinatembea vibaya sana. Hakuna player hata mmoja alisukuma refa. Hata mmoja, hata akiwa umejaa.
Wacha sasa
Unataka kuniambia hao ni magoons, sisi ni magoons kuliko wa Brazil?
waliko. Wacha sasa ya Fluminense kulikuwa na Super Clasico. Boca Juniors na River Plate.
Na River Plate.
Bro,
Hakuna mtu anajaribu kusukuma. Usiguze refa.
hadi na elbow. Hata linesman hakaribiwi. Wacha ati venye huyo referee alipeana pena, mtu wa kwanza anakimbilia linesman ni technical bench, karibu hadi linesman atoke mbio.
Atoke mbio.
Ah, hiyo ni wa tunafanya ufa. Alafu niambie kitu kaa hiyo ita happen grassroots. Wewe referee ujaribu kunipea kadi, ujaribu kurusha manual.
Uliza Steve.
Na si tunaona inafanywa huko.
Uliza Lati.
Ah.
By the way, muozo imeanzia huko.
Ni unaona hiyo kikosi si ni by name, si mko na hiyo vida. Huyu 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 kuja hapa.
Na huyu na huyu na huyu.
Wewe game tatu, wewe game tatu, wewe alafu club ifine ya ido.
Banned hizi game kadhaa. Exactly. By the way, inafaa kuwa hivyo.
Sasa hizo ndio issue hazifanyangi Kenya.
Alafu referee alikaa nikaa amejitishia.
And you ai, ikabidi amekimbia kwa fourth official.
Ah, bro, na wewe ndio officiating wewe.
Hiyo ndio umuhimu ya VAR.
Nikaa tutapeleka Olwande huko. Unajua, nilisikia ufala sana. But hiyo game inaisha 0-0.
Alafu goja, shout out kwa studio tuko na Malaik Ndulo.
Ai.
Analala tu.
Blackest man in Black Africa.
Jamaa wa ile team inaitazanga Div.
Analala tu.
Nani sasa
Inachezaka nini?
Amerelegatiwa.
iko Rijo.
Wewe wacheza rijo, usichezee City Sport, usiongelelee hivyo.
Wewe usiongelee City Sport wewe. Usiongelee City Sport. Officially after hiyo
Analala tu.
Tutawapata huko next season, ndawaua. Hey.
hiyo result ya 0-0 iliacha Gor Mahia ikiwa 57 points. Alafu title chasers wenye walikuwa wameachwa.
Tusker.
This is such a, yani si poa. AFC Leopards ilipigwa bao 3 na Kenya Police.
Rwere.
Ni ile yenye niliwaambia hapa, AFC ndo wataachilia ligi, si Gor itawapea.
Rwere.
Ni showcase. Ndo hadi huko kochari, I think ni mwenye club ama ni kochari wao anaenda kusema yeye hataki wanyama kwa town. Polisi inashika kila mnyama na kazi ya polisi ni kushika wanyama. Buda, alafu next game pigwe wazi.
Hakuna tupigwi.
Sinasema polisi.
Oh.
Police iko kombo.
Next game pigwa na APS Bomet World.
Police bado iko kombo. Si ati sijui AFC ilifanya
Polisi ni ya Betika.
Okay, si ya Betika.
nini.
Ukisema wacha kuisema ni ya Betika.
Sponsorship yao si ni Betika? Sina sponsor na Betika. Watapigwa na APS Bomet.
Wait. APS ina sponsoriwa na nani?
Hakuna. Hao lazima wapeane do. Hiyo game ukiipata kwa betting usibet.
Mimi si betting.
Toroka, toroka.
Unajua wewe ndo tunafaa tuambie.
Wewe ndio mwekezaji.
Juu wewe unaekeleanga na 7 bob na unataka kula 30K.
Haina shida.
Hapo nadhani nishaisa.
Bro, ndaangukia tu siku moja nitakuwa nimekuja niwatoe block hapa Game na Ngoma.
Au utawahi angukia, utawahi.
Kitu ni yenu.
Hautaangukia, acha uongo.
Kama Mbacha alikula ngiri 10 ya 10 bob.
Nilikwambia Mungu.
Oh, bahati ya mwenzio ndugu yangu.
Nilikwambia Mungu hawezi jibu hiyo maombi yako. Hawezi. 7 bob ukule 30K.
Officially gap naye tena inarudi tena to 5 points, 57 na 52, na inakaa ni kama hii hawa watu wanakimbiza
Tupatieni tu ligi. Mapema ni mapema kama Bayern.
wameuma nje. Murang'a Seal nao walikujua bao mbili na inakaa ni kama
Wakauawa.
Omino wanaanza na pick chapo.
post Osborne Monday
Manze Osborne Monday ni assistant cup coach saa hizi ni Shabana.
angekosa club. Angekosa club. Na sitashtuka sana wanashikilia washikilia washikilia season isha, then akue arudi senior, akue head coach.
Wamkanje. Head coach.
Juu wanataka msetu wa kushikilia a balance ship alafu
Mwenye anashindwa ashindwe na mwenye anashinda ashinde. Si hatujali.
Seal jo. Aya, tukikimbia upande mwingine wa fixtures za round 29 ya hii weekend Kenyan Premier League, tutakuwa na Tusker ikihost Mara Sugar Kasarani Stadium saa 8. Alafu Posta Rangers against Bidco. Hii ni game ya bure, tutakuwa pale Kasarani Annex. Kwale Stadium itakuwa ina host Bandari versus Ulinzi. Gor Mahia, si Gor Mahia, Shabana watakuwa Gusii Stadium against Kenya Police. Mathare watakuwa against Nairobi United, tuko na derby hapo ya Kanairo. Alafu K-Sharks watakuwa na host vijana wa Murang'a. Sunday Football, APS Bomet against Sofa, KCB Kasarani Annex against Kakamega Homeboys, alafu AFC Leopards against Gor Mahia. This is round 29, Sunday 26th. Tutakuwa na
Oya.
Game iko wapi?
mashemeji kwa
Mashemeji iko wapi? Nyayo, si
Game iko
Nyayo
ndio?
Nyayo.
Stadium, AFC Leopards ndio iko home.
Cheki.
Msikam.
Mapema ni mapema.
Msikam. Acha nikwambie.
Mi hata sina shida na mwenye anakuja ama mwenye akuji.
Torokeni, torokeni. Juu sasa
For this one tuende tu game na wewe.
wewe jua sasa mimi nitabeba ugali. Wewe kuja na fish imeiva, sawa?
Mi sitabeba kitu. Tuende tu tukae chini tu watch game mi na wewe.
Mimi nitakuja na
Simwende game.
Twende derby.
Najua Hafsa atakuwa huku.
Sasa Hafsa mimi na Hafsa maisha.
Haja hata game yoyote hapa.
Hasa atakuwa kale kadem kako ka Liverpool, kale
Si yani best yetu. Si yani best yetu. Na hatangi game ya AFC.
We, usiseme kadem kangu, manzi yangu anawatchingi hii kitu.
anaongeaga story.
Oh.
Nimesema kadem kako ka Liverpool, si kako.
We, shut up.
We, mi hata siongelee kani nasema ni best yetu na atakuwa game.
Si ni dem yake wa Liverpool.
Haya, tukiingia upande mwingine wa English Premier League tulikuwa na round hii ni round ngapi?
Taki ujinga.
Round 33, match week 33.
So tumekubaliana.
Mnaenda hiyo game.
Nini? Asonga sababu fish imeiva si ni sawa?
Mashemeji all day.
Utabeba fish imeiva?
Wewe usijali kenye nitabeba.
Sawa.
Haya.
Atabeba fish imechomwa na moshi, imesmokiwa.
Na mimi nitakuja na ugali na kuku.
Kunde.
Wakitupiga, nampa ugali yangu na kuku yangu kaka.
Haya, Brentford ilianzia weekend na Fulham, Barren draw early kick off, alafu tulikuwa na Leeds ikiendelea kupigilia msumari ya jeneza ya Wolves 3 mtungi. Newcastle wakapigwa bao 2-1 na Bournemouth at home, alafu Tottenham Hotspur. Why, mbona u celebrate bao dakika ya 70? Ati 78 jango inaenda inatoa shati inakimbia kwa mafans.
Kwani ni vibaya?
Dakika ya 78.
Ngoja, kwani ni mara ya kwanza Tote kufanya kitu kayo? Si Richarlison anashinda amefanya hivyo, alafu anarudiwa.
Bro, na mimi acha nikwambie kitu moja. Acha nikwambie kitu moja. Mimi as a coach, if we score and we don't celebrate, tutadeal na wewe after zoezi.
Dakika ya 70.
Hapana, 78.
Mi sijali time umescore. Ukiscore you are supposed to celebrate. That's your goal, msee.
Mzee,
Hiyo ni team goal, sawa?
Haya.
78 minutes bado kuna ni 32.
I don't care.
12 minutes to go.
This is football.
Ama 12 I mean.
Hiyo 78 minutes mnaweza win, si ndio?
Haya.
Timu inafunganga dakika ya kwanza na ina win, kweli?
Haya, point hapa naielewa. Haya, tulikuwa na 2-2 Spurs Brighton, alafu Chelsea against Manchester United ikaisha bao 1-0. Tunapigilia Hiyo sasa ni 4 defeats in a row in the league.
Ni 4 in a row.
Aston Villa nao kaanzia Sunday na 4-3 against Sunderland. Tammy Abraham anafanya mathings. Then tulikuwa na the Merseyside derby, Everton against Liverpool.
Katimu kanaangukia dakika ya mwisho hapa kichwa.
Captain Fantastic leader anapiga kichwa Rashawa.
Leader
Alafu tulikuwa na Nottingham Forest hat-trick ya potentially mwenye alikuwa mtu wa Tote, man like Gibbs White against Burnley 4-1. Then tulikuwa na the match of the weekend, Manchester City against Arsenal, inaisha 2-1, na hiyo inaacha Arsenal juu na pointi 3, Man City wakiwa na game in hand.
Against Burnley wenye wakiona Man City, they open their legs.
Sikudanganyi. Burnley 1-0.
Na mimi sikudanganyi, Burnley katapigwa 5.
1-0. Mpaka 90 huko.
Bro, Walker atajipiga on goal.
Shinda hapo.
Aya, tuanze tu na hii game ya Spurs Brighton. Na in fact kwangu one of the best games ya Xavi Simons tangu aingie Tote. Alicheza vizuri sana, akapiga bao, akapigisha chuma
I think yeye ndo hata alikuwa anaitaka more than everyone else.
kila mtu mwingine.
Yeye alikuwa anaitaka.
Yeah.
Na hata ndo the reason alijitoa shati kucelebrate juu Xavi alipiga game, alipiga.
Alicheza hiyo game. Hadi bao yenyewe ilikuwa ina deserve kutoa shati.
If angekuwa anapiganga consistency hiyo performance hivyo, sioni reason ya Aguero tote. Sioni reason.
Na mimi nakwambia Spurs iende relegation.
Haiendi.
West Ham itaenda.
West Ham. Wanataka kusema nini itakiuzia?
Spurs ndo inaenda. Sawa.
Tutakuwa hapa. But De Zerbi tena ni point si mbaya hivyo, lakini ni better kama wangeshinda.
Yeah, ingekuwa better but mean. So si West Ham imeshinda Spurs point moja.
Umewashinda point moja?
Si ni 32-31 ama?
Acha niangalie table.
32-31 ama 32-30 30.
Kitu kama 32-31.
Hapana, I think 30 or something.
Either way bado Spurs wako relegation na bado hiyo ni game wangefaa kushikilia hadi mwisho.
Bro, Brighton is not an easy opponent.
Naye ni kweli.
Sana sana last minute, hizo last minute.
They are not an easy opponent. So
Brighton hata waliishi kutukaza pia sisi.
sisi walijaribu lakini wapi?
But nakwambia.
West Ham iko 32-31. Alafu Nottingham 36.
So Nottingham amejikwamua.
Nottingham wako 4 points above relegation.
Bado relegation ndio ujue uende relegation lazima ufike 40 points.
4 points. Ka Wolves ndo kana Wolves na Burnley I think imekubalika, wameshati. Juu ni 11 points tote na Burnley. 31-20. 20 na 17. Sasa ni kama watashindana naye atamaliza chini kabisa.
Chini kabisa.
But anyway, tulikuwa tena na game ya Chelsea Man United. Na one of the most boring games in my opinion.
From side ya Manchester.
In my opinion.
But a
Juu Chelsea walikuwa the better team.
dominant display from Chelsea. Mimi sijaona Chelsea wametukudhura hivyo. Tulikuwa mpaka tunauliza refa maliza hii kitu bana, tuende mtaani. Usitunyime hiyo happiness. Ati tutakuja tufungwe game ikiisha. But we put on a squad yenye mi sijui. Naona hiyo fala ya kuendaga breaks. Unaona hiyo ujinga? Hiyo ujinga hamwezi shinda kitu nayo.
By the way, mimi sielewi, tulienda break hiyo time yote na still
Hamwezi shinda kitu nayo.
One man.
hatuna defender hata mmoja ako fit center back.
Wacha hata madefender.
Except Aiden.
Kuna mtu anapiga miss pass mbili back to back. Later piga pale, chukuliwa ule na yeye fala ameshindwa kuhold ball, imekurudia miss pass tena.
Ni kigani hicho?
Ai. Wewe usijali, sitamtaja juu ya fame.
Kwenda huko wewe, fame gani? Mimi kitu najua ni kama si
The one and only.
Obvious.
Mbeumo mimi sijui.
Wacha na tena Mbeumo. And then we filled in a striker.
Unajua Mbeumo.
A striker like from paperwork ni striker striker. And the only thing the striker anafanya ni kurudisha vichwa kwa opponent home. Hapana.
Ulifikiriaje kuhusu hiyo game ya Chelsea na Manchester?
Chelsea the first 15 minutes when lose chances.
Ilikuwa tu hiyo pige kiboko.
Nilijua wamepigwa hiyo. Hiyo nilijua wamepigwa watu wafanye nini. Juu hizo dakika 15 hizo. Kwanza kuna chance Enzo alipata hivi.
Pressure ilikuwa juu.
Akakunja nje.
Nje.
Wacha hadi hivyo. Hawa watu wanapewa free kick mbili nje ya 18 hapa. Hakuna hata moja hata attempt on target. But I think hii result ili define season ya Chelsea So far na mahali wako as it stands. Juu Manchester haikuwa hata na center back ako fit except Heaven. Na Heaven sijui amecheza game ngapi hii season.
Amekuwa
Alafu mmewekewa Mazraoui,
Bro, but ukaangalia Manchester ile game achezanga na unfit defenders ama wale wenye like not your number one.
si wale wa kawaida.
Si regular users.
Sio huwa mnacheza poa hapo nyuma.
Na juzi tukicheza na Yoro na Martinez hapa.
Bro, sasa si Martinez.
Yolo man, Yolo man.
Hapa unajifanya umesahau.
Na wewe alikuwa na wana Calvert-Lewin nao.
Ah, Martinez na Yolo man ni hao ni bro, mmecheza na Kambwana, alikuwa tongaje?
Kambwala.
Mmecheza na huo
Kambwala.
Willy
defender against Liverpool.
Kambwala kwanza tulishinda game ya Man City hapa, ilikuwa game ya
Kambwala.
Hata Liverpool mmetupiga sisi mkiwa na huo defender.
nini? Ya Liverpool. Ilikuwa game ya Liverpool tukiwa na Kambwala mrasta, alafu tukamrusha
Kambwala.
Mmecheza sijui na nani huko nyuma bado.
huko Spain.
Lakini the moment mmecheza Martinez kisu.
So unataka kusema there is a question pia nilikuwa nauliza Jango, tulikuwa naye hapo. So does it show Heaven na Mazraoui walisimama ama tulipata Chelsea on their worst side?
Hapana, tulipata Chelsea ikiwa chini. Hakuna defense, hakuna timu nyingine tunaweza ikia hiyo defense ikose kutuua.
Mi sioni. Si nyinyi si mlituwekea hiyo defense last season.
Si ndio sasa tuna expect, si ndio tuna expect
This is first leg.
Na si nyinyi mko chini.
kuwekea?
Bro, acha nikwambie kitu moja. The difference between Yoloman na Martinez na Heaven. Heaven anacheza kuprove kochare nahitaji kuwa hapa. Sawa. But Martinez already ako na his place.
So wewe in your sane mind unaweza weka Heaven?
Juu huu ni player mwenye anajituma.
Mimi naweza. Mimi naweza.
Hiyo game yote nilishinda hii kitu bana.
Bana.
Ako Kamorio kuna pia kidhaka alikuwa karakari ka wasiwasi.
Alafu najua ni kijana mdogo, kwa hivyo ni mrashi sana.
Guy.
But kitu poa ni unacheza na player mwenye ako committed. Sawa? Yako committed, anajua mimi nikacheza poa, niko na chances.
Unafikiria Estevao
Injury yake.
injury yake ili tilt hiyo game towards favor ya Manchester?
Mimi sioni.
Juu Garnacho alikuwa na stink up the place bana.
Okay, Garnacho ingekuwa ngumu kwake juu pia ukiangalia hiyo time Chelsea ilikuwa on fire the first 15 minutes. Mafans wa Manchester walikuwa tu nyuma yake.
Yes, ndio kwa sisi tunajam.
So zake anaweza alikuwa anapewa tu. Alikuwa anapewa tu zake. Alikuwa anapewa zake hapo, so ingekuwa ngumu kwa Garnacho.
For Chelsea ni 11 games, 10 losses. Last
We,
win in those 11 games ilikuwa against Port Vale.
Mi
and nobody is talking about Chelsea juu si Manchester.
Ilikuwa Port Vale.
pana mi niliwaambia tu kitambo. Watoto wanakochiwa na mtoto.
Ni coach Gen Z.
Hawezi win.
Haya.
Hawezi win. In fact hata mambo ya Chelsea tu tutaachia tu hapo. Mungu awasaidie.
Ni kama mimi saa hizi venye niko huko kwenye niko.
Uko wapi kwa unaogopa kusema na nyinyi ni wetu?
Huko cha okay, ni kama sasa hivi venye niko chapel. Like una expect niambie papa kitu anisikize?
Hawezi.
Ni ngumu.
He will.
Ni ngumu.
Okay, atanisikiza but tutabishana before anisikize.
Ndo nakwambia, unajua the will to learn ina begging for a learning experience. If he wants to learn from you, ata have kukusikiza.
Atalan.
If hataki kulearn from you, hata kusikiza.
Hata kama ni mtoto.
Na hiyo ni personal character. Yeah. Kwani mimi si unaweza niambia na nisikie?
Lakini si hadi Nagelsmann alikuwa na coach. Wasi hadi Kompany si ni kijana, si ni mdogo na
Nagelsmann hata alikuwa the youngest hiyo time na wali. Haya, nini?
si hadi Kompany amecoach Muller na huyu Muller ni mzee Berlin.
Inaitwaje Union Berlin? Si wamechukua mama.
Inakochiwa na madam.
So hawatakuwa wanasikiza huyo dem. Watakuwa wanamsikiza because they want to learn.
Okay, the difference between them and us ni they are professional players who are under contract, sawa?
Bro, there is no difference between them and us. We are all human beings.
Okay, difference namaanisha aje? Nikisema difference namaanisha papa hayuko under contract. Sawa? Ule wa Union Berlin ako under contract.
So mmoja yuko obligated kukusikiliza, lakini huyu
Huyu mwingine lazima kusikiza, hana choice.
Hapana, listening.
Unajua huyu wa Union Berlin hana choice, hawezi fanya anything against you, but kiroho yake maybe amekataa, si ndio?
Wewe mzee.
So hata perform.
I think uko na point. But pia
Ndio, but on a wider range, Papa is a very good footballer. He's a very, anajuanga ni mzuri. So he will listen to you because he's good. Huyo mwenye hata kusikiza, huyo si professional. Papa mindset ndo professional. Unaona? Hata ule mwenye anaicheza huko, anaicheza juu mindset yake ni professional. Professionalism inaanza kutoka kwa mind. Si the fact that uko na hiyo skill tu.
Unajua the problem is huku mtaani like 80% of players hayuko professional.
Juu bola
Wana feel ball hailipi.
I return anything. So ni ngumu kuwa professional wakati kitu haikurudishie anything.
Wana feel hivyo. So hiyo tu ndio issue.
Hiyo tu ndio issue. Na issue ingine ilikuwa kwa Everton wakipigwa kichwa masaa yake na Virgil van Dijk. Na tuongelee Kavitz.
Ndaiga naangukia kichwa.
Manze mna hype Kavitz jo na Kavitz jo.
Ama mnadhani watu watch game zenu.
Kavitz jo zi. Kana struggle.
Kuna time kalikuwa kameshikilia ka patch fulani, but kidogo tena inakaa
Okay.
Kavitsi ni wa Germany pekee.
ni kama ilienda.
Kitu ya kwanza Wirtz ana struggle juu ya playing style. Bro, si hatuna playing style.
So nyinyi
So unarudi tena yako ina circle round irudi tena shida ni slot.
Sisi shida ni slot. Sisi tunaingia tu grao tucheze.
Anawaambia wacheze.
Nyie endeni tu mcheze. Mimi na feel hivyo.
Nikiwa Ancelotti.
Endeni tu mcheze. Juu bro, unajua mimi nashangaa huyo jamaa anaweza bench a natural winger aweke Wirtz hapo.
ligi iishe. Unajua do eje huyo mzee alibaiagwa.
Haijalishi, haijalishi.
By the way, haijalishi.
Mzee huwezi weka hiyo mia kwa au
Haijalishi.
Enyewe huwezi weka
inajalisha.
Okay, ni sawa, basi fanyaje?
Kasolo bench.
Okay, umeona Szoboszlai ni utility, si ndio? Si umpe hiyo position.
Alafu weke mia bench.
Uweki Mia bench, unaweka Mia number 10 penye anafaa, the right position, like natural position yake unamseta.
Ngoja aliweka alafu Curtis Jones alikuwa anacheza fullback.
Yeah. Hatuna fullback.
Hamna full back.
Bro.
Haya, okay. Explain. Curtis Jones fullback. Szoboszlai midfield. McAllister bench.
Yeah. Stupid coach.
Juu mimi by my understanding Szoboszlai ni the more suited kucheza fullback.
Anajikoroga mwenyewe. Full back McAllister.
McAllister aingie kwa team.
Okay, hii season game most tumekuwa tukicheza hivi. Either Szoboszlai ama Curtis Jones fullback tu. Time hatuna ma fullbacks. Hata ukawatch games zenye wako.
So amekuwa akicheza hiyo namba.
Ukawatch games zenye wako wote wawili unapata first half Curtis Jones anacheza mid, second half unampata fullback.
So I think hiyo ilikuwa mpya kwangu.
Szoboszlai arudi wapi?
Mnateseka.
But mlishinda dabi ya kwanza.
Ilikuwa the first derby pale Hill Dickinson na Everton walitandikwa. Disappointing kwa player wa Everton.
Disappointing juu ni dabi ya kwanza kwa new stadium alafu mna lose. So mnaandikisha rekodi mbaya. Alafu mnafungwa na nani boy ya kwanza?
Mahamu.
Mtu hajacheza hii season mzima, amekuwa sijui huko akichoma mii. Lakini hiyo pass ilikuwa deadly, hiyo pass ilikuwa deadly.
Alipiga bao lakini alipiga bao lakini bado performance yake bado ilikuwa tu.
Wee! But a good win from their side na pia kuonyeshana resilience mpaka dakika ya mwisho, we can go and get it. Juu na unaona hiyo ingewatoka hiyo point moja yenye mlikuwa mmepata hiyo.
90 plus 10.
Nyinyi ndio bado mnakimbizana Aston Villa.
But good display from both teams. Zote zilicheza poa.
Zote zilicheza poa. In fact, I think mtu yoyote alideserve kushinda hiyo game. Hata nyinyi mngepigwa tu masaa ya mwisho na hiyo, sidhani mnge complain sana.
Kitu ndasema tu ni prepare for war.
Haya, Aston Villa officially iko
Kina nani? Sisi.
After Palace.
58, alafu
Mpaka nimesikia njaa.
Liverpool wameshikilia.
Juu nyinyi zetu tunakula.
Liverpool wameshikilia, wamekazakaza hiyo namba 5 juu teams zina qualify sana. So Liverpool wako 55, alafu Chelsea iko namba 6. Europa, here we go. Sasa tulikuwa na the match of the weekend. Manchester City wali host top of the table Arsenal. Na stakes zilikuwa juu. Tuliona game iliisha 2-1. Overall maoni yako kuhusu hiyo?
Bro, Man City all the way mpaka mwisho, mpaka mwenye anakufa kufe. That is a display of someone who wants to win the league.
Umetoa?
Hiyo ndio display yenye Man City walikuanga nayo, ile Man City ya 2016 2017. Ni hiyo ndo Man City niliona jana.
Maoni yako?
Bro, unaona dunia mzima jana. The only person knew Arsenal will win ni Arsenal fans tu. The rest tulijua Man City itashinda game.
Hata wao hawakujua watashinda.
Hiyo tulikuwa sure.
Hata wao hawakujua watashinda.
Asubuhi.
Tuanzie na mabao na mzee anaitwa Cherki anafanya madhings pale, achenga chenga mbogi, alafu bao rahisi, very
Anapiga bao rahisi.
Si kwanza
easy. But hata before hiyo kulikuwa na ile sikia ya karibu apeane zawadi dakika za kwanza,
Na si yeye tu. Hata hiyo defense ya City, Khusanov anaitwa Khusanov wa
karibu ipeane zawadi.
Bana kusana
Mrusi.
Na unajua in
kwa wasiwasi.
the end mi kwangu Khusanov alikuwa among man of the match, like kwa list ningepea Bernardo Silva alafu Khusanov.
Khusanov anakuanga wasiwasi,
Alikaza.
The only person alituenjoy hiyo game ni Semenyo.
but
Semenyo ni foul. Semenyo naye alituenjoy.
there is a day nilionanga post ingine hapo wasee wa Man City mafans wao sasa wakibash Semenyo na nikafeelingi, nyi watu kwani mnatakanga nini?
By the way, but amewasaidia, but amewasaidia saidia kidogo.
Until nikaanza kuwatch game za Semenyo. At some point mi nafurahia uwaga tuna miss out on players wengine.
Ni moto.
Okay, huyo jamaa strong foot yake ni
I think ni anatumia zote mbili.
Ni mlefti.
Semenyo ni lefty.
Anatumia zote mbili. Semenyo si left, anatumia zote mbili.
Hapana. Juu hata ukiangalia aggressive ball hii side, naona watu wakijaribu kuchenga na left.
We?
Si ni juu anachezeshwa right, lakini yeye ni left winger.
Do you know hadi nilihave kuuliza mwenye tulikuwa naye, nilimuuliza Semenyo anachezanga na right ama left?
Yeye ni left winger, lakini sasa juu Doku wako anachezeshwa right. Alafu sasa unaona nani anafaa kumweka kiti huko?
Savinho.
Savinho. Savinho hajui ball.
Ah.
Na kanaitwa Brazil, sikoje utawala.
Basi Semenyo.
Sijui Brazil haiendi mahali.
Ati?
Brazil haiendi mahali. Sasa Savinho ndo mawinga wenu. Eti haiendi mahali. But anyway, 2-1 Cherki bao. Then tukaenda kwa Donnarumma. Kuna watu wana blame
Back pass.
Mateus. Kuna watu wana blame.
Hapana.
Mimi hiyo lawama yote ni ya Donnarumma. Juu kama unajua hauko poa na ball kwa mguu, huko kwa malights, huko kwa lights huko.
Bro, hiyo ball naona ingekuwa Ederson. Huyo jamaa angepigwa chobo hata. Sikudanganyi.
Kai Havertz akabahatisha bahatisha hivyo na hivyo ndo Kai Havertz alipata bao.
Basi mara ya kwanza.
Havertz alikuwa amekuja na mwili mzima. Huo mse tu muondolee tu ball kidogo ashapita. Kai.
But sasa unajua Donnarumma si akili mingi mingi hiyo defense.
But we've seen Donnarumma do the same thing before against Madrid kwa Champions League. So si surprising ati Donnarumma alifanya the same thing. Which hata ufala ni overconfidence ya nishapigiwa naweza tulia na nipee ule. And yet hata before utulize hii ball ndio huyu 1 2 pigwa piga. Hapana. Sasa kuna mzee niliuliza, what if wangekuwa 0-0 na ni dakika ya 90 plus 3 alafu goalkeeper
Pige blunder kaa hiyo.
Kupiga bare bi.
alafu ukuja hapa kutusikiza ati team ilionyeshana resilience, the team bro, una expect tununue hiyo idea hiyo ujinga?
Then tulikuwa na bao ya 2-1 officially Haaland akifanya mathings na amefunga against Arsenal 3 games in a row.
Hapana. And everyone,
Nafikiria aje kuhusu hiyo bao? Juu mi kwangu tena number 3 man of the match Nico O'Reilly. Kwanza kuna wakati hadi nilifikiria tunafaa tuangalie passport ya O'Reilly kama ni Brazil.
Unajua Kai.
Alishika tufala pale kwa kona pale.
Alipiga Madueke chobo.
Piga Madueke chopa hapa akiwa amezubaa.
but
Na ameiva hiyo kitu ya kushield. Ni mbigi by the best young player without a doubt.
Best young player of the season by the way.
Hakuna msee mwingine anafaa.
There is also an issue na style of play ya Gabriel against striker anajua kitu anafanya wa kaliba ya Haaland. Gabriel ana focusingi more on the player more than the reason anafaa focus na what the player anataka kufanya.
The physical side than the ball. Mi kwa mafans wote mi by the way, kuna the argument ya Gabriel ndo the best defender in the world.
Hiyo tu ndo kitu ilinibo.
In my honest opinion, Gabriel, mimi nikaweza pewa chance ya kuchukua Gabriel wawili ama Saliba mmoja, nachukua Saliba kila siku. Mi I feel ni kama ule ni mtidy, like kila mtu anaweza taka kiplayer kama Gabriel kwa timu yake. Kila mtu anaweza taka Gabriel juu unataka msee kama huyo raw, physical na ni expressive na anakam na mabao.
Mwenye
Like na nakwambia akipairiwa na mtu mwingine except Saliba au struggle. Juu Saliba ndo
Lakini Doku naye alikuwa ametoa nani mbio.
Mosquera.
Mosquera.
Mosquito bana.
Shantushi ile touch ya Doku ile ya kawaida tu.
Squiro alikuwa anataka kuuliwa.
Na ile touch ya hapa anageuka na anamgeuza.
Lakini sasa to switch focus to Arsenal. So starting squad kulikuwa na obviously Odegaard na Eze kwa team, na Eze alikuwa anapiga left wing, na kulikuwa na the question of mbona alisub off Eze akabakisha.
Akaacha Odegaard.
Unajua Havertz alishindwa mbio na Bernardo Silva. Hey.
Si maybe alijiambia Havertz atamwekea.
Mbona aliacha Havertz akiwa na Gyökeres bench, alafu mbona alitoa Eze akabakisha mtu kaa Zubimendi mwenye hakuna kitu Zubimendi alifanya game nzima. Hakuna kitu Odegaard alikuwa anasaidia hiyo timu nayo. Kuna that question pia.
Sasa maybe unajua Arteta ni Dark Arts FC.
Hizi dakika zake ni kujifunza na
Ni Dark Arts FC na pia before the game walikuwa wamesema ako on fire. Anataka watu wawake. So kuna kuanga na ile idea ya mi huona saa zingine Arteta huwaga anatumia. Unaona kama ile game tukiwa watoi, for a way ya kui explain further, tulikuwa tunaenda kucheza bano.
Alafu mi completely kijiji mzima inajua Brayo anakuanga mdeadly bano. But mimi nakuja nasema cheki, nataka kucheza na Brayo. Unaona hiyo mimi na feeling hata saa zingine anatakanga hiyo juu hata Brayo mwenyewe atafeel, we okay, huyo anataka kucheza na mimi. Na najua kijiji mzima inajua. Na tutacheza na Brayo, niko na Bano Kinde, anakula tu. But hadi anaanza kuniangalia zile za na kijana kabaki na Bano vile bado kananiambia twende. Juu hakuna venye for the whole 90 minutes uko na Havertz as your main striker. Na amefunga bahati bahati. Alafu unakuja unatuwekea Gyökeres, unakuwa na mastriker wangapi? Unabakisha striker mwenyewe hakuna kitu sasa anafanya ground. So umekuja kuhemesha huyu mwingine. Then uko na Odegaard katikati yako. Odegaard mwenyewe I think alipiga two pass kama sijakosea moja. Alafu uko na Zubimendi.
Zubimendi.
Zubimendi ni defender.
Mimi nafurahia tu kumchukua.
Hapana.
Hivyo alikataa kuja Liverpool.
Lakini alianza vizuri. Zubimendi sasa ndo amechapa.
Ati
Alianza vizuri.
Mi kuna
anatoka shida nenda bebe trophy, shida ni bebe trophy.
maplayer hata mimi nafurahianga we miss out on them.
Hadi Merino.
Juu hey bro, unachoka tu. Zubimendi alikuwa defender.
Wala.
Sasa to a point hadi nani kamia moja pilau. Ai, isipokuwa throw moja alienda kutoka nje ya grao arushe.
Na vile alirusha throw mbovu.
But mi nitatetea Havertz. Difference ya mi na feel Arteta alianza na Havertz juu ya work rate. Ingekuwa Gyökeres
Gyökeres ako na work rate kuliko Havertz.
Gyökeres hata ni mabidii kuliko Havertz.
Gyökeres huwa press. Hiyo ni kitu ya kwanza nafaa ujue, sawa?
Hapana bro.
Bro, Gyökeres huwa press.
Gyökeres.
Enda watch game za Arsenal. Gyökeres huwa press.
So kwa defense ya
Labda useme Gyökeres ni fala anaenda kuenda kama ng'ombe.
cheki, kwa defense ya Khusanov na Guede. Unaogopa kuweka Gyökeres. Ndio defense hata ni wasiwasi.
Bro.
Na Khusanov ni wasiwasi. Kwanza mtarget Khusanov.
Unaogopa kuweka Gyökeres.
Okay, Gyökeres, unajua tofauti ya Gyökeres na Havertz ni Havertz is a striker who can get the ball, achenge one striker, ascore.
Hiyo tu ndo kitu unaweza niambia ni amini.
Na hata karibu afanye hivyo.
Havertz is a better footballer kuliko Gyökeres.
Na hata karibu afanye hivyo.
Gyökeres na yeye ni mtu mwenye leta nifunge. Sawa.
Kama ile kichwa yenye waliletewa na Trossard ingekuwa Gyökeres I think angefunga.
Haya, ukiangalia hiyo game venye ilianza, nani angeleta cross?
Labda Madueke na kaleft.
Corner tu.
Na kona. Kwanza kona FC waliuma nje.
Juu of which Madueke ni yule player mwenyewe anataka kucheza kaa Saka, sawa?
Anataka kudribble.
Kata, kata, chapa.
Finesse.
Haya, Eze hata pia kwa hivyo anapiga moja kapiga chuma. Cutting, piga.
Piga.
So tunahitaji striker mwenyewe ako good na ball, anaweza mpea pass, anaweza kata pia afi.
Lakini basi hiyo team iko mbaya tu.
Afinye. Stats tu kidogo, Trossard hajafunga tangu December 13th. Martinelli ako na bao moja Premier.
Mwaka mzima.
Madueke ako na bao mbili Premier.
Season mzima.
Alafu the last one tukimalizia. Gabriel Haaland. Ile head fulani ilikuwa red card kwa maoni yako.
If Haaland angereact venye alikuwa anafaa kuireactia hiyo ya anguka.
Me I think still hata kama hajaanguka I think hiyo ni red card. Whether ameanguka ama hajaanguka hiyo ni red card.
Haaland hapo alicheza kama player wa Man U.
Hapana, haikuwa hedi, haikuwa hedi.
Ilikuwa nini?
Ilikuwa
Ilikuwa nini?
Ilikuwa kumstua.
head.
Kwenda huko.
We.
Alikuwa amestua nini?
Hivyo relax tu.
Tumeona ngapi kama hizo?
Mkicheza na Crystal Palace time mlikuwa na Darwin Núñez. Si aliyekeleaga huyo defender wa Crystal Palace tu kichwa hivyo.
Hiyo ni fala hiyo jamaa.
Akaanguka. Na kwanza ni kuguzishana tu hivi. Na huyo kwanza hadi aliswing.
Haaland alicheza kama player wa Man U. Man U naona siku hizi naona tuko na hiyo ujinga. Mtu anakuinuanisha na bado uko hapo unakaza tukimbie.
Mimi nakwambia Arsenal hapo walibebwa.
Nonsense.
But anyway, match wiki haijamalizika, kulikuwa na double game. Kuna game ya Crystal Palace against West Ham, Brighton Chelsea, alafu Bournemouth Leeds, then the match week inaisha na Burnley against Manchester City.
Nisipofikisha so mnipige.
Nini hizo?
Hii game week nisipofikisha point so mnipige.
Haya.
Aya, bado unafuatilia na FPL?
Hii jango hadi iligiving up.
Mimi hata niliachana, mimi hata nataka kudelete hiyo kiasi.
What ali give up. Tuko na match week 34 itakuwa inaanzia Friday, Sunderland against Nottingham Forest, Fulham Villa hiyo ni Saturday. Hiyo ndo early kick off. Liverpool against Crystal Palace wapige tena, alafu West Ham Everton, Wolves itakuwa inapatana na Spurs. Hii ni opportunity ya Spurs at least kusonga songa. Tutakuwa na game big ya Arsenal against Newcastle.
Kushikwa draw.
Manchester United itakuwa inamalizia weekend match week on Monday. Hate watch, kila mtu atuone venye tu mlifanya Leeds.
Sunday hakuna game.
Nasema Monday.
Sunday hakuna game na tuko na hewa shemeji. Kwani
Nimesema Monday.
Nasema ligi.
wachana na hii, hata ingekuwa hatujali.
Eh, ligi hakuna. Sunday ni mashemeji.
Sunday ni local.
Manchester United against Brentford. Tupate predictions za mapema. Liverpool against Crystal Palace.
Bro, Crystal Palace all day asubuhi.
Liverpool.
Tutashinda 2-1.
Mtashinda tu wa.
Aya.
Haya, kuna game ya Arsenal Newcastle.
Newcastle hii ndio game wanajikomboa na.
Kai, by the way unajua
Arsenal itapigwa.
Unajua kitu fani ni tulisahau wingi.
Kai, unajua Arsenal iko na mlima kuliko Man City.
Ngoja. Unajua tulisahau wingi hadi Newcastle.
Eh, ilichapanga hiyo design.
That is how the mighty have fallen. Lakini Newcastle all day.
Unajua wako namba 4, wako namba 13 ama 12.
Wako mbaya. Wako mbaya.
All day Newcastle.
Arsenal Newcastle.
Newcastle.
Newcastle alafu kuna
Arsenal ndo wanaenda St Mary's.
wako home. Man United Brentford.
I mean St James. Game ya Monday. Monday Night Football. Ai, points saini ngapi? Ni 10 kwa Chelsea. 13. Kichwa Mbeumo.
Bro, wewe hata unajua Brentford itawapiga. Like lakini hopes zako za
Mimi sijui. Tuliwapiga first leg, so mimi usiniambie ati hatuwezi wapiga. Mimi usiniambie hatuwezi wapiga. Mimi najua tutawapiga. Wewe sema the return.
Mbeumo.
Brentford Shade.
Haya, ambia watu kwa hiyo.
Jamaa tuwatch hii show manze inabamba.
Bana.
Kasi hii hakuna ingine.
Kuna mtu alinitumia kitu hapa ningependa kumsomea juu aliniambia lazima nimsomee ndo ataona. Ni barua inaitwa Allergic Reactions to Every Trophy Available. And that sums up the name Arteta.
Anateta.
Ni allergic reactions to any trophy available. Alafu akanitumia mini nyingine, akaniambia Arteta means Arsenal road to end trophyless again. Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our out England is home. Red Devil is a slogan. Kiburi all the tuko 969.
Tupate kwenye socials zetu ni Game na Ngoma across all socials.
Bado?
Love football, live football. Endelee tu kazi ya Arsenal please.